Simba Sports Club, uongozi ukae chini ujitathmini. Kuna vitu vingi vinaendelea ndani ya Simba Sports Club ambavyo hata mtu wa kawaida anaviona haviko sawa, hususani kwa mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu. Huyu mwenyekiti ni mwenyekiti ambaye mimi nadhani tumemchagua mwenyekiti, tumemchagua Mangungu sio yeye ndo aende kwenye pichi akafunge magoli au akakabe au akatoe pasi. Yeye tumemchagua ili yeye achungulie ni mchezaji gani mzuri amlete pale ndani ya Simba Sports Club ili aweze kuipeleka Simba Sports Club kwenye safari ya mafanikio. Sasa tunapomweka pale afa akashindwa kufanya vile ambavyo sisi wana Simba tunahitaji, ndiyo hapa tunapokuja kumuona Mangungu ni mbaya, kwa sababu tulichomtuma ni tofauti na anachokifanya. Kuna vitu vingi vinaendelea ambavyo vingine mpaka ni vya Kiswahili ambavyo yeye kama yeye anaweza akavimaliza, lakini umeona ni mtu ambaye hafanyi kazi vitu ambavyo vinatuangusha sisi. Kwa hiyo kiufupi, kwa upande wangu mimi Simba inatukata mzuka kabisa. Nafika stage mpaka mnashindwa tuanzie wapi, tuelekee wapi ndani ya Simba Sports Club.
Umemtaja mwenyekiti hapo Murtaza Mangungu, na tumemsikia yeye mwenyewe kwamba kipindi hichi ni kipindi cha kushikamana. Anasema hivyo, mashabiki mshikamane na mshirikiane viongozi kwa ajili ya mafanikio mapana klabu yenu. Wewe unafikiri Mangungu kama mwenyekiti anakosea wapi?
Nadhani nakosea kwenye kuitengeneza timu. Unajua timu inahitaji, kuna muda unapokuwa na timu unahitaji timu imekutuma wewe, timu huaga yenyewe furaha ya timu huaga ni makombe, furaha ya timu huaga ni kushinda. Na unapokuwa unaongoza klabu lazima uwe na maamuzi magumu. Leo pale Simba ukisema uingie pale uwe na maamuzi magumu, ile Simba ni rahisi sana kutengenezeka. Lile benchi la ufundi lile lote lililopo kuanzia Selemani Matola na watu wake, ondoa wote, weka watu wengine, afu uone je timu inakaaje. Una mchezaji ambao unahisi anaenda tofauti, kwa sababu sasa hivi pale Simba kuna wachezaji wapo kimakundi makundi. Utasikia hawa wameletwa na Mangungu, hawa wameletwa na Magoli, hawa wameletwa na nani. Kwa nini tufikie huko? Tumekuwa na wachezaji ambao ni wa mafungu mafungu. Sasa wewe kama mwenyekiti ni swala kudili nalo hili, kuwa na maamuzi ya kikatili. Leo hii mimi nikikuuliza wewe nani anasajili pale Simba, unaweza ukashindwa kujua nani anasajili, ni Mo, ni Mangungu, ni Magoli au nani. Unaweza ukashindwa kujua ni nani anayesajili. Lakini ukigusa kwa watani wetu Young African, kuuliza nani anasajili, moja kwa moja anakuambia ni technical bench la ufundi wa Yanga likiongozwa na engineer Hersi Said. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wale wao hawana mafungu, ni watu ambao wamenyooka, yani watu ambao maamuzi yanafanyika, yani ni maamuzi ya watu wengi lakini yanafanywa na mtu mmoja. Lakini ukija kwenye upande wa klabu yetu tumekuwa ni watu ambao ni wa makundi makundi, watu wa mafungu mafungu. Selemani Matola, kocha aliondoka Pantev, ni kocha 19. Unaweza kuona Matola yeye ni nani pale abaki. Je, tuna imani vipi na huyo Matola? Tuna imani kwamba makocha wote waliotoka hawakuwa na kikwazo na Matola? Kuna makocha wameondoka ni wengi tu. Huyu wao waliondoka hivi karibuni wametoka kuzozana hapo kwenye viwanja vya mazoezi. Hatuwezi kujua shida ni nini. Wanasusiana majukumu. Kwa hiyo unaweza kuona kama kuna uwezekano basi kama Matola mmemwamini kwenye hii klabu, mpeni timu. Msimtafutie kocha mwingine, si awe msaidizi, mwache kama yeye aiongoze hii timu ili akifeli tujue tunamlaumu Matola. Lakini bado jana lawama nyingi zinaruka kwa Matola. Tunahitaji kocha mwingine. Kocha atakuja lakini Matola bado yupo. Je, huyu anayekuja tunamwamini vipi na yeye na Matola? Kwa kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinaleta utofauti tu kwa makocha ambao wanaweza katuvurugia hata wachezaji. Mimi wewe unafahamu kiwango cha Elie Mpanzu. Kuna muda Elie Mpanzu anacheza kama yule sio yule ambao wewe unamjua. Unashindwa kujua huyu ni kwa nini inakuwa hivi. Anakuja kocha huyo tayari na wachezaji wake. Kwa hiyo ukiwa kama mwenyekiti wa timu, usipokuwa na maamuzi magumu ya kuyachunguza haya, bado timu, yani bado lawama utaendelea kutupiwa wewe, kwa sababu wewe ndiye unayeongoza hii timu.
Umemtaja Matola hapo. Unafikiri Matola shida yake ni kwa sababu yeye ni kocha msaidizi tu, kwa hiyo unakuta muda mwingi yeye anapata maagizo kutoka kwa kocha mkuu, na umetaja mwenyewe makocha 19 ameondoka Matola akiwepo. Unafikiri Matola yeye shida ni nini hapo Simba?
Mimi nadhani kwa upande wa Matola, heshima tuliompa kama Simba Sports Club ni kubwa sana. Nadhani mpaka toka tumekaa naye, huu unahisi kama atakuwa soma kwa 13 mwaka 14. Kwa nadhani mafanikio aliyopata kupitia Simba yanatosha. Ni muda wa kuachia ngazi, waje watu wengine waiongoze. Kuna muda kujiuzuru nao ni ushujaa.
Yaani yule Matola najua yule kuachilia kuwa ni mfanyakazi wa Simba ama ni kocha wa Simba, lakini bado yule ni shabiki wa Simba. Kwa kuna muda hata kama yuko nje na Simba, ila Simba ikiwa inafanya vizuri yeye anafurahi. Majukumu haya ambayo Simba wamempa kama anahisi yamtosha, yaachie. Waje watu ambao wana misingi ya kuiongoza klabu. Waje watu ambao wana misingi ya kuitengeneza timu. Leo hii sisi Simba tukimleta kocha, tunamleta kocha, lakini bado Matola atakuwepo, atakuwa kama kocha msaidizi. Hatuwezi kuwa na timu ambayo ina kocha wasaidizi wanne, kwa sababu kocha anayekuja anakuja na wasaidizi wake.
Kwa hiyo shida hapo ni kocha mpya afanye kazi na Matola au unamaanisha nini?
Yaani shida ya Simba kwa sasa hivi ipo kuanzia kwenye benchi la ufundi, kwenye viongozi mpaka kwa wachezaji. Yaani kuna wachezaji wanacheza wakijua mimi nacheza ni kipenzi cha mtu fulani, vyovyote nitakavyofanya sitolewi kwa sababu mtu fulani yupo, mimi nimeletwa na mtu fulani. Sasa tushatoka huko. Hivyo mnavyovifanya hii mnatuumiza sisi mashabiki, kwa sababu sisi tuna lengo letu sisi ni furaha. Huu ni msimu wa 4 Simba hajachukua kikombe cha ligi, lakini bado tumekuwa ni watu ambao kila mwaka tunaitengeneza timu, kila mwaka tunaitengeneza timu. Na mashabiki ni mashabiki ambao tunawatunza sana madhaifu ya viongozi. Ni vitu ambavyo viongozi wanafanya, lakini Simba sisi tunaficha madhaifu yao. Unaweza ukaona kabla msimu haujaanza hizi jezi tayari zishavuja. Watu hawajui ni jezi gani itakuja kutoka, jezi ishavuja. Lakini unaweza kuja ukija kwenye mauzo sasa, Simba ndio imekuwa timu ya kwanza kuuza jezi. Unakuja kuona jezi hii iliyovuja ndio jezi iliyouzika. Kwa nini imeuzika? Mashabiki wa Simba tuna ule umoja, tumetengeneza kwamba hiki kitu kimeshachafuliwa, ili sisi tukirudisha kwenye mfumo, tukivae sana, tukinunue kwa wingi, ili kuficha madhaifu haya madogo. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kwa upande wa mashabiki tunajaribu kulinda brand ya Simba, tunajaribu kulinda nembo ya Simba, ila uongozi unatuangusha.
Sasa jana Matola alikuwa kama kocha mkuu wa Simba, na hapo umesema kwamba Matola labda inatosha aondoke. Technically nafikiri Matola yeye kama kocha mkuu kwa kusimama jana alikosea wapi?
Kwa upande wa jana Matola kwenye sabu, kwenye kufanya sabu zilimshinda, kwa sababu so alikuwa anamhitajika sana mapema kwenye ile game. Lakini pia mchezo wa jana ulikuwa unamhitaji Mchazi ao aweze kuingia mapema mno, kwa sababu ilifika stage ile mechi ikatakiwa kuamuliwa na watu wazoefu wa mechi kubwa. Lakini hicho kitu Matola ameshindwa kukifahamu. Ndio maana uliona jana Ibenge amekuja akakaa akaona sasa hii sasa hivi Simba inavyocheza hii inafungika. Nifanyeje? Nimbakishe kiungo mmoja afu niwasogeze watu. Niwasogeze nini? Niwasogeze mawinga na nimsimamishe na striker. Unaona mwanzoni Nado alikuwa hapandi sana, alikuwa anakuja ni mtu alikuwa anasubiri counter attack. Lakini baada ya Kamiko kuingia na Sadun, umeona wote wamepanda kwa moja.